Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10 imeandikwa, tena watu wote wa kizazi hicho nao walipokusanywa waende kwa baba zao, kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana, wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Nanukuu hapa kama mwanzo wa ujumbe juu ya kitu kinachoitwa generational gap au pengo la kizazi. Tafsiri ambayo inatumika kufafanua maana ya pengo la kizazi ni hali ambayo wazee na vijana hawaelewani kwa sababu ya tofauti za uzoefu wa kimaisha, na hasa kwenye eneo la mitazamo, tabia na uzoefu wa kimaisha. Ni hali ambayo wazee na vijana hawaelewani. Wazee hawaelewi vijana, vijana hawaelewi wazee. Tuje kwenye kizazi kipya. Hawa ni waathirika wa utandawazi na teknolojia mpya ya habari na mawasiliano. Pili, ni waathirika wa kufuata mkumbo wa tamaduni za magharibi. Ni kizazi kisichojiamini. Yaani akiona jamaa kanyoa kote huko kabakiza tu kichuguu hapa, na anaiga hiyo, maana asipokuwa hivyo hajiamini. Akiona jamaa amevaa suruali inateremka mpaka matakoni, na yeye anachukua tu anavaa hivyo hivyo, kwa sababu asipovaa hivyo hajiamini mtaani. Hizi ni athari, hizi ni athari. Alafu ni waathirika wa ukosefu wa malezi ya kifamilia. Hiki ni kizazi ambacho kimezaliwa wazazi wako bize makazini na watoto wako bize mashuleni, tena wengine mabwenini. Kwa hiyo gap kati ya wazazi na watoto kutokana na mfumo huu wa maisha, ndio maana pia hakijiamini, kwa sababu ile confidence ya kimalezi inatoka kwa wazazi ambao tena wako pamoja. Lakini hiki ndicho kizazi ambacho pia kimeathiriwa na wazazi wa mmoja, mtu mzazi mmoja. Mzazi mmoja kazaa, basi baba yuko wapi? Alishakufa. Hata kama yuko hai, anaamua kumuua tu,